Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, miongoni mwa wachezaji ambao wana mapenzi ya dhati na klabu ya soka Young Africans, basi Stephane Aziz ni miongoni mwa hao, na ikumbukwe hii ni mechi ya kufa na kupona kuhakikisha kwamba Young Africans anaweza kuhesabu alama zake za muhimu, alama tatu za kuweza kufuzu hatua ya robo finali. Tunasema ni mechi ya wanaume, yani Young Africans dhidi ya AS FAR Rabat. Hawa ni wanaume 10, wanaume 22 ambao watatoa tafsiri na majibu ya maswali ya watu ambao wanajiendekeza. Sasa Stephane Aziz kutoka katika nchi ya Morocco ambaye tunajua kabisa Stephane Aziz Ki alikuwa mchezaji wa Wydad Casablanca ya huko Morocco na ameifanyia mambo mengi sana mazuri klabu hiyo ya Wydad Casablanca kabla ya kwenda kujiunga na Al Hilal Omdurman ya kule Sudani. Sasa kama utakumbuka katika michezo ambayo Young Africans waliwahi kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, Stephane Aziz Ki alitoaga ahadi akasema kwamba atakayefunga goli nitampa milioni 1, lakini pia timu nzima nitaipa milioni 1, na kila mchezaji atapata milioni 1, beki atapata milioni 1, kipa atapata milioni 1, kocha na rais wa Yanga nitampa shilingi milioni 1. Ahadi kubwa kutoka kwa Stephane Aziz ambayo ilisababisha Young Africans wakapambana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba wanatetea uhai na msimu unakaa katika mlengo wa kibabe zaidi. Moja kwa moja imeleta matunda au imezaa matunda ambao yamemea. Kwa nini? Kwa sababu Young Africans walipambana kweli kweli na kuhakikisha Mamelodi Sundowns ile mechi anatoa jasho la povu, na sasa hivi unaambiwa Young Africans wamekuja na mkakati mpya dhidi ya AS FAR Rabat, huku Stephane Aziz akiendelea kuwapa moyo kwa sababu mazingira ya AS FAR Rabat anaelewa vizuri, mazingira ya AS FAR much understandable. Na kuna kauli ambayo ameizungumza hapa, utakwenda kumsikiliza the way ambavyo alizungumza kuhusiana na hicho, na mimi nitakuwekea ili usikilize ujue kwamba Young Africans bado wachezaji wake wakubwa waliotoka wanaipenda zaidi. Alikuwepo Fiston Kalala Mayele, alikuwa anaipenda Young Africans kwa ubora mkubwa sana, alikuwa anaikubali na ameiota, yani ameifanyia mambo makubwa sana, hakuna asiyefahamu. Lakini pia alikuwepo mchezaji kama Tuisila Kisinda, alikuwepo mchezaji kama Juma Shabani, Sodea Bemba, alikuwepo Yannick Bangala, walikuwepo wachezaji wengi sana na Stephane Aziz. Lakini sasa hivi ile Yanga inarejea baada ya uwepo wa Kamara Damaro, lakini pia Pacome Zouzoua, Allan Okello, lakini Delson Aurelio Laurindo Depu pamoja na Prince Dube Mpumelelo. Sasa Stephane Aziz yeye katika kumwaga cheche na kutoa ya moyoni anasema kwamba, nitanukuu hapa alichokisema. Anasema, the Young Africans, the biggest club in Africa, now they try to recognize and to pursue the fun of Africa football, to understand that football is all about spirit and performance. So for everybody or anybody can believe on him, on them, because Young Africans could convert every idea of a fan to be positive idea. So Young Africans play in chemistry, play in spirit and quality. That's why in every match for them is simple, because they passion of fighting is so high. So I think Young Africans are the best quality club, and I promise them if they could win this match, I could provide for them payment or award for them as my dream club that awarded me much, much, much things for me. First of all, they given me wife, give me family, also given me the name in Africa. Now I'm living as a top quality player in Africa. So I think this is a best thing for me. Let me say that thank you for Young Africans, and I promise them could I give them much, much, much respect.
Anasema kwamba Young Africans ni timu ambayo imeshajitengenezea umaarufu na kaufalume kake kwenye mpira wa miguu barani Afrika kwa namna ambavyo imekuwa ikitengeneza, na mechi nyingi zinakuwa nyepesi kwa Young Africans kwa sababu Young Africans wanacheza wakiwa na spirit. Young Africans wanacheza wakiwa wanaamini kila mechi ni ya kwao na hawaachiani majukumu, ila majukumu yote ni ya kwao. So ni furaha kwa sababu ni klabu ambayo ametoka, imemfanya yeye kuwa star na imemfanya yeye kuwa miongoni mwa wachezaji wenye jina na quality nzuri. So anachokiamini kwamba Young Africans watafika mahali ambapo ni pazuri pa kuifanya nchi ya ahadi au Young Africans yenyewe kuwa bora zaidi. Na yeye kwake ni njozi ambayo alikuwa anaiota kutangazwa na klabu ambayo ina malengo na project yake ni nzuri. Basi kwa hiyo kwa maana hiyo Stephane Aziz.